Elezwa kuwa asilimia 10 ya watu duniani kote wanaishi na magonjwa sugu ya figo, huku asilimia 50 ya watu wenye umri zaidi ya miaka 75 wana ugonjwa sugu wa figo. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Ni katika ufunguzi wa kongamano la kisayansi la wauguzi wataalamu wa Afrika lililofanyika jijini Dar es Salaam. Akifungua kongamano hilo, mganga mkuu wa serikali Dr. Aifelo Sichalwe amesema kuwa ugonjwa wa figo bado ni changamoto, ambapo asilimia 10 ya watu duniani wanaishi na tatizo hilo.
Asilimia 10 ya watu duniani wanaishi na magonjwa sugu ya figo na asilimia 50 ya watu wenye umri zaidi ya miaka 75 wana ugonjwa sugu wa figo. Katika takwimu naona kwamba mwanaume mmoja kati ya wanaume watano na mwanamke mmoja kati ya wanawake wanne ambao wana umri kati ya miaka 65 na 74 wanaishi na ugonjwa sugu wa figo.
Dr. Sichalwe amebainisha kuwa mpaka Januari 31, 2022 wagonjwa 2750 nchini Tanzania kwa sasa ndiyo wanapata huduma ya kusafishwa damu, na kufikia tarehe 31 Januari mwaka huu wagonjwa 325 wamepandikizwa figo.
Takwimu zetu mpaka kufikia Januari 31 mwaka 2022 tuna wagonjwa 2750 ambao wanapata huduma za dialysis na wagonjwa 325 tayari wameshapandikizwa figo toka mwaka 2008. Kati yao wagonjwa 93 wamepandikizwa hapa nchini na 67 ni hospitali ya Taifa ya Muhimbili na 26 ni hospitali ya Benjamin Mkapa kule Dodoma.
Aidha, Dr. Sichalwe amezitaja hospitali zinazotoa huduma ya kusafisha damu nchini kuwa ni pamoja na hospitali ya Taifa Muhimbili, hospitali zote za rufaa za kanda, Bugando, KCMC, Benjamin Mkapa na Mbeya, na hospitali za rufaa za mikoa ya Kagera, Mwanza, Musoma, Kigoma, Arusha, Iringa na Mtwara. Kongamano hilo lililofanyika kwa siku mbili ikiwa limehudhuriwa na nchi tisa za Afrika ikiwemo nchi ya Kenya, Uganda, Misri, Rwanda, Sudani Kusini, Burundi, Ghana, Zambia na wenyeji Tanzania. Rahmat Pandula, Tumaini Habari.